Mtaniambia shida nyingi. Nikiwaulizeni habari ya afya, vile vile mtaniambia hivyo hivyo. Ukienda hospitali hata kama una bima, utaambiwa toa 10,000 kwanza. Na ukishatoa 10,000 ukamwona daktari wakakuandikia andikia vitu pale, watakwambia nenda pale kanunue dawa. Na kama mama anaenda kujifungua, ataambiwa leta gauze, leta nini, leta nini, leta mpira, na yote inataka utoe hela, au sio? Hamjayasema, lakini najua yapo. Barabara nimeiona mwenyewe. Sawa sawa. Sawa sawa. Ninajua hamjasema, lakini najua hivi, ukiwa na mtoto wa shule huko duniani wanasema hivi, tumefuta ada za shule, au sio? Ada ya shule si huwa 20,000? Wamefuta 20,000 ya ada, au sio? Ni jambo jema, au nakosea? Ukipunguziwa mzigo si nafuu? Sasa wamefuta ada, ila wameleta mchango wa mwalimu wa kujitolea, mchango wa lishe, mchango wa madawati, mchango wa nyumba ya mwalimu, mchango wa choo cha watoto, mchango wa nini. Ukijumlisha hiyo michango yote na ya mlinzi wa shule, au sio? Ukijumlisha yote hiyo utakuta kwamba wamekupunguzia 20,000 ya ada, ila wamekuletea laki na zaidi ya michango. Kwa hiyo kilichobadilika ni mambo mawili. Jambo la kwanza lililobadilika ni jina. Badala ya ada sasa ni nini? Mchango. Hayo ni mabadiliko.